Kwa hiyo sisi tunahitaji kuwa suluhisho la watu wengine. Siri ya resti iko ndani ya Kristo. Siri ya resti iko ndani ya Kristo. Sisi hatuna siri nyingine, siri yetu imefichwa ndani ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13, sorry, Mathayo 16:13 hadi 20. Siri yetu imejificha katika kitabu hiki cha Mathayo 16:13 hadi 20. Kitu cha kwanza tunahitaji kutambua familia. Tunahitaji kutambua familia ya aina tatu. Familia ya aina tatu. Duniani tunakoishi sisi kama watumishi wa Mungu, duniani kuna familia ya aina tatu. Kuna jirani yako ukimchunguza majibu utayapata. Ndugu yako ukimchunguza majibu utayapata. Familia ya kwanza, familia ya sheria. Familia ambayo inaishi kwa sheria. Kama ni kulia geuka, ni kulia geuka, hamna cha kushoto. Familia ya sheria ambayo haimjui Mungu, lakini ukiiangalia kama imenyooka, kama iko sawa, lakini familia ambayo haimjui Mungu. Kwa hiyo kuna familia ya sheria. Familia namba mbili ambayo tunayo duniani hapa tunakoishi ni familia inayotafuta baraka. Familia ambayo inatafuta baraka. Ni wenyewe bila baraka hawawezi kuishi, wananunua baraka. Familia inayotafuta baraka. Lakini familia namba tatu ni familia ya Injili. Familia ya Injili. Familia ya Injili ni familia yenye suluhisho, yenye suluhisho la maisha yetu. Familia inayotafuta baraka, kuna mwisho wa baraka. Hata waganga wa kienyeji wanauza baraka. Ukienda kwa mganga mali unapata upati.
Unapata.
Wao wanauza baraka. Na pia siku hizi wametokea wauzaji wa baraka wapo. Wanauza baraka kwa jina la Mungu.
Ndio.
Lakini hizo baraka sio baraka halisi. Baraka halisi zinatokana na Injili. Na ukipata Injili umepata suluhisho la maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii familia ya Injili inatatua matatizo manne. Matatizo manne. Familia ya Injili ina uwezo wa kutatua matatizo manne. Kwanza, matatizo ya shetani. Matatizo ya shetani. Kwa hiyo wale wanaosumbuliwa na shetani, ukiwa familia ya Injili, shetani nyumbani kwako ni mwiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawezi kusogelea kwa sababu anajua hawa watu wanajua suluhisho. Kwa hiyo ili matatizo, kwa nini nasema matatizo yako yameisha? Kwa sababu wewe ni mtu wa Injili. Matatizo mengine yanaletwa na shetani. Kama una Injili, shetani hawezi kukusogelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matatizo ya shetani utaweza kuyatatua. Huendi kwa azima kwa jirani. Matatizo ya laana umeweza kuyatatua. Kuna laana ya asili, laana ya asili, kuna laana ya mababu. Ndio maana nilikuuliza, angalia katika familia yako, jichunguze wewe ni mtu wa namna gani. Angalia familia yako ikoje, kwa sababu wewe ndiwe unayeweza kuwavusha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuleta wewe hapa bure, ana sababu na wewe. Asingekuwa na sababu na wewe, saizi ungekuwa unafanya kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyepigiwa simu leo asubuhi kuja kanisani, ulikuja mwenyewe. Maana yake Mungu ana sababu na wewe. Unaweza kutatua matatizo ya shetani, unaweza Matatizo ya laana. Namba tatu, unaweza kutatua matatizo ya maafa. Maafa ambayo yanaikabili taifa, maafa ya aina yoyote yanayofuatilia taifa, wewe unaweza kuyazuia. Unayo mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutatua tatizo la mwisho, matatizo ya jehanamu. Wewe umetatua matatizo ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mtu wa Injili, matatizo yote manne umeyatatua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi kubwa iliyobaki katika maisha yako ni kuhakikisha wale waliobaki wanapataje kutatua matatizo haya manne. Ndugu yako anawezaje kutatua matatizo manne yaliyobaki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema familia yenye suluhisho? Kitu cha kwanza Mungu anachoangalia ni uzao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia uzao wa mtu. Chimbuko la uzao linaanza wapi? Kwa nini nasema Mungu anaangalia uzao? Tusome kitabu cha Mwanzo 2:7. Nasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amina.
Soma Mwanzo 1:27. 1:27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa uumbaji mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba tu mwanadamu mmoja, alimuumba mwanadamu mke na mwanadamu mume. Sababu ilikuwa nini? Hawa watu watakuwa na uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi ya bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana malengo na wewe alipokuleta hapa. Mungu ana malengo na wewe, ana kusudi na wewe.
Amina. Amina.
Hicho ndicho anachokitafuta asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo 1:28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amina.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni muongezeke. Mungu hakubariki mtu mmoja, aliwabariki watu wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunasema familia, baraka Mungu anazitoa katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anapenda kubariki familia? Kwa sababu anajua ataenda kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yes.
Mungu hataki aishie leo, anataka atawale na kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe usiishi kwa kuangalia leo.
Amen.
Mungu alipiga hesabu yako hadi ya kesho. Alipiga na hesabu ya mwanao, alipiga na hesabu ya mwana wa mwanao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, kwa sababu yeye alipiga hesabu ya mbali.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kanisa linaloweza kufanikiwa ni kanisa linaloweza kuishi hesabu ya mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiishi hesabu ya leo, ishi hadi kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakikisha unapofanya injili, usifanye injili ya leo tu, fanya na ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Timotheo anaambiwa, najua imani ulionayo na bibi yako alikuwa nayo, maana kizazi cha tatu. Yule bibi alihubiri injili hadi kizazi cha tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe leo tunahitaji kufanya kazi sio ya leo tu, na ya kesho na ya kesho kutwa ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo injili yako ya leo, injili unayohubiri isiishie Leo. Tusome Mwanzo 12:7. Mwanzo 12:7.
Mwanzo 12 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana, akamjengea madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako nitawapa nchi hii. Baada ya Ibrahimu kusikia neno hilo, hakuiachia pale, akajenga madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake aliongeza bidii ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alimwambia, hii nchi sio kwamba nimekupa tu wewe, nimewapa na wanao na wana wa wanao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wewe peke yako, usipende peke yako, penda na watoto wako wapate hicho hicho.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema uliopewa leo ya Injili wape na wanao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema huduma ya vizazi vijavyo? Tunasema hivyo kwa sababu tunajua neema aliyotupa Mungu ni nyingi, hatuwezi kuimaliza sisi. Miaka imeenda, kuna watu wanatakiwa kuifaidi neema hii mara 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umri wako umeenda, lakini kuna watu wanahitaji kuitumia neema yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wanalala, lakini mimi nawashukuru kwa sababu labda hawana urithi katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 9:9. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi kama unakuja sio mbaya, lakini kama
Mwanzo 9 mstari wa 9. Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anachohitaji ni wewe ufanikiwe, na baada ya wewe mwanao afanikiwe, na baada ya mwanao kale kakitukuu nacho kafanikiwe, kataje jina la baba yake au jina la babu yake.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Hicho ndio Mungu anachokitaka. Akifika pale, yeye Mungu anajisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anahitaji kujisikia kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anahitaji kutamba kwa ajili yako, lakini haiwezekani mpaka uamue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuambia nataka kurithisha wanao, anataka kukurithisha wewe, alafu warithishe na wanao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Daudi alipojua siri aliyompa Mungu, alipojua ya kwamba yeye ana kazi ngumu ya kufanya, Mungu akamwambia kazi hii uliyoianza ni nzuri, najua hautaumaliza, lakini mwanao ataimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi iliyoanza haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anapenda kutumia watu? Kwa sababu ya uzuri wa moyo, watu wanaoshika kazi ya Mungu kwa mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika mambo ya Mungu kwa mikono miwili, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jackson, tafadhali naomba usiende nje, naomba ukae kabisa. Hakumaliza kabisa, akasema, akaongezea, sio urithi tu, akawaambia nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji uwe Mungu. Mungu anahitaji uwe mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu ambao anaweza kuwatumia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana kuna watu wanataka kupata emergency, mimi nimekataa mpaka nimalize alafu mpate emergency zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzo 22:17-18. Mwanzo 22:17 hadi 18. Natumia dakika 40 tu, sio nyingi, kwa hiyo wewe vumilia tu.
Mwanzo 12:27 hadi 17 hadi 18. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Umehubiri Injili mchana na usiku.
Ndio.
Mungu anakuambia watoto wako uliowazaa katika kazi hii, hakika wewe nitakuongeza.
Ndio.
Maana yake utakuwa heri katika mataifa yote.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanao uliowazaa wakielekea kusini wanakutaja wewe, baba yetu, si ndio?
Amina.
Mwangalie Pastor Jackson, mkiondoka hapa wote mnamtaja yeye. Uongo. Kwa hiyo mlioelekea kaskazini mnamtaja yeye, mlioelekea mashariki mnamtaja yeye, wakielekea magharibi wanasema nilitoka pale.
Kweli. Amina. Amina. Amen.
Maana yake amemzidisha.
Amina.
Mungu hesabu yake ni kuzidisha na kujumlisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hanaga hesabu za kutoa. Mungu huwa hagawanyi, Mungu huwa anazidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anakuambia kubariki nitakubariki.
Amen.
Kwa nini anabariki? Anasema habariki tu, anasema nikikubariki wewe kupitia wewe wale mlioelekea kusini, si ndio?
Ndio.
Mtakao wakuta nao watabarikiwa kupitia ninyi.
Amina.
Mkielekea kaskazini, wale mlioelekea kule mtakao wakuta nao watabarikiwa.
Amen.
Magharibi nako hivyo hivyo na kaskazini hivyo hivyo. Sababu ni nini? Sababu umeitii sauti ya Mungu.
Umetii sauti. Amina.
Mungu habariki ovyo, anaangalia, je, unamsikiliza?